Na barabara kuu ya juu kwa juu yaani Nairobi Expressway ilifungwa kwa muda jana usiku katika eneo la Mlolongo baada ya ajali iliyohusisha basi la Embassava kutokea katika kituo cha kulipia ada za uchukuzi. Inasemekana kuwa dereva wa basi hilo alipoteza mwelekeo na kugonga kijumba cha mhudumu wa stesheni hiyo pamoja na gari lililokuwa mbele yake. Inasemekana kuwa walioumia walipelekwa katika hospitali mbalimbali jijini kupata matibabu baada ya ajali hiyo ya pili kutokea kituoni hapo katika wiki mbili. Kufikia sasa maafisa wa polisi hawajatoa ripoti kamili kufafanua haswa kilichosababisha ajali hiyo wala idadi kamili ya watu waliojeruhiwa wakati wa ajali ya jana usiku. Hii ni ajali ya pili kufanyika kituoni hapo Mlolongo katika muda wa wiki mbili baada ya ajali ya kwanza iliyotokea mwishoni mwa mwezi jana, ambapo dereva wa gari dogo lililokuwa likiendeshwa kwa kasi alifia papo hapo.